Hello and welcome to the very first episode of the Dida Frost podcast. My name is Simon Okello.
And I'm Hadija Mohammed, but you can call me Dida Doshi.
Na leo tumekuja kuzungumzia hapa things that affect the youth and things zinawa affect kama society, zile ambazo haziongelewa, au sio?
Najua vijana tunakuwa affected na vitu vingi sana, but mwisho wa siku hatuongei, hatuna mtu wa kuketi naye ukamwelezea matatizo yako.
The reason being, tunafikirianga some things zenye tukiongelea hizo ni vitu za kizungu, but let me tell you, kama tunaona movie za kizungu, tunafanya vitu zingine za kizungu, that means that we can be as well affected
Kizungu, na sisi sote ni binadamu wa kawaida, so usione kwamba kwa vile wale ni wazungu na sisi ni Waafrika hatuwezi kukuwa affected. Kumbuka wewe ni binadamu na yule pia ni binadamu, so hakuna tofauti yoyote.
Yeah, so hapa hivi tuko tunaongelea hizi topics. We can get the suggestions from you. You can send them or DM us on our Instagrams. You can follow me as Frost254.
Na mimi utanipata kama The Moon Girl 001.
Yes, na unaweza tuambia ni nini unataka tuongelee, but for today tumekuja tuongelee something to do with politics, things to do with elections, au sio?
Yeah, kwa sababu next year tayari tutakuwa tuna vote na most of the people ambao watakuwa na take place kwa voting ni vijana, sisi youths.
Yeah, because population ya Kenya ina translate that the youth ndo wako wengi.
Yeah.
Inaitwanga the pyramid population, sio?
Yes.
Yes.
Ukicompare to other countries kule vijana ni wachache, wazee ndo wengi.
Yeah, so
Lakini come to Africa and Kenya ni opposite.
Yeah, so sisi ndio tuko na the power to change. So today we're going to talk about our role as youths in the electoral process, si ndio? Yeah, unaweza fikiria wewe usipovota ama usipofanya nini, nothing will change, but let me tell you there are a couple of things that unaweza fanya zikuje zi change the outcome of a general election haswa huku Kenya, and we're going to talk about them. But first, tuji
Tunaongea roles zetu sisi kama vijana, ni roles gani sisi vijana tunafaa kukuwa nazo wakati wa election. Na tumeona sana sana sisi vijana tumekuwa used na hawa politicians na tuna end up kuumia sisi na jamii yetu ndo zinakuwa used kwa sana, tunaumia na hatuwezi kujitetea kwa sababu sisi ndo tuliwachagua hawa leaders. Na tunaambiwa katika vitabu vyetu vya kidini, tunaambiwa kwamba viongozi wamechaguliwa na Mungu, lakini it happens to be the opposite. Wamechaguliwa na Mungu, lakini vitu ambavyo wanavyofanya vinaenda kando kabisa na vile ambavyo walivyotuahidi kwamba watakuwa wakifanya.
Yes. So unajua, by the way, ukikuja kuangalia the current campaigning structures za wanasiasa, utapata they are now trying to target the youths because unajua the power lies in the youths. And that's why nawahamasisha, yes, najaribu kuwaamsha mkuje muone the truth in what lies in vitu zenye watu wanasema. Tumekuwa hapo hivyo kama watoto tumekuwa tukiona wakicampaign, wakikuja kusema vitu and almost more than 50% hawajakuwa wakideliver vitu zenye wamekuwa wakisema.
Yeah. Kwanza ukiwa pale mtoto unapata mother anakuacha kwa nyumba, anaenda kufuata hiyo 200, 300. So una imagine pia mimi nitakuja nifike 18 years nipate hizo pesa. But sasa umefika 18 years unaona kwamba hiyo ilikuwa ni upuzi tunachezewa. So unapata kwamba hawa politicians wamekuwa wakituchezea sisi, wamekuwa wakituchezea mama zetu, baba zetu na jamii zetu. Ingawaje wametoka katika jamii hizi, lakini wanajisahau kwamba the matatizo ambazo sisi tunapitia. Na watu walikuwa wanasema kwamba hawa politician at least wangekuwa wanaumia kama vile sisi tunavyoumia, sisi wananchi, wangejua matatizo ambayo sisi pia tunapitia.
Yes. Kuna kuanga na hii methali ati kitanda usichokilalia?
Hujui kunguni ama?
Yes.
Sijui kama ni hivyo.
Exactly. Oh, by the way, ushaipata hizo benefits za campaign, like sijui matuleso tuungaunga something, hizo vitu wanapeana, ushaipata?
My mom used to. Mi sijaipata.
Oh, you are young by 2017 you are still young.
Very young.
Yes, nakumbuka hiyo time sikuwa nimepata ID, but still niliweza nilipata kufaidika kupata, yes.
Ulipata? Ulipata ngapi tu? So
200. Yes, exactly. Yeah, so actually unajua, okay, I know it's very wrong, but unajua the more we talk about it, the more tunajua vitu tumekuwa tukifanya ni wrong, rather than kukaa chini na kudeny ati hatujakuwa tukizifanya na chini tunazifanya, si ndio?
Yeah, na unapata society hawako ready ku accept kwamba hizo vitu ambazo wanaambiwa ni uongo. Hawako ready to accept. So ukiambia mtu kwa jamii kwamba kama mama ama baba umwambie kwamba hii kupewa 200 haitosaidia, Anakuona kana kwamba wewe unaniambia nini wewe.
Yes.
But it is what it is.
Yes. Unaona hiyo it is what it is. Inafaa kuwa Yeah, exactly.
It is what it is.
Yeah, so unajua sisi we as youths tuko na the power kwa brains, tuko na the power kwa muscles, tuko na the power in whatever we say. Ndio maana wanatutarget. Unajua it really saddened me. I was young by then, but hiyo ni kitu ilinikasirisha sana because the people who were involved, watu ambao walihusika katika ile post election violence ya 2007 2008 walikuwa youths.
Yeah.
Let me tell you who a youth is. A youth sio mtu mwenye amemaliza form 4 nini. Youth inasimamia watu wako the age between 18 years to 35.
18, yeah. Na wengi wana assume kwamba mtu ambaye amaliza tu form 4 huyo ndo youth na hana kazi, huyo ndo youth.
Unaona? Huo ndo youth. Eh, huo ndo youth.
Lakini once mtu amepata kazi anajiona yeye ni mtu mzima, na kama kuna family labda mtoto mmoja wawili, anajiona ah, mimi ni mtu mzima tayari.
Yeah, mtu.
Lakini hapana, unakosea. Sisi ni vijana na sisi vijana ndo tuna nguvu. Tunafaa tusimame kwa pamoja, na Waswahili wanatuambia kwamba mkono mmoja haupigi makofi na mkono mmoja haujipaki mafuta mwili mzima.
Yes.
Sio lazima iwe mbili ndio upate kujipaka mafuta.
Aha. Eh.
So inafaa tu stand pamoja.
Yeah. So times zenye watu wana campaign, times zenye politicians wana campaign, please.
Kwamba atakuwa anaifanya hilo jambo.
Yes.
Atasema kwamba mimi nitafanya hivi, nitasaidia, nitatoa bursaries, nitachimba visima, nitasaidia kina mama. Sana sana akitaja tu kina mama, basi watu anaona hapa nishamaliza. Sasa inakuwa balaa.
Yeah. So Dida, actually kitu mi nataka kutouch on something very very sensitive to me na ni the youth's involvement in electoral violence. Unaona?
Sawa sawa.
Unajua ukiangalia kutoka kitambo, from the stories za the 97 elections, 2002, 2007, 2013, 2017, watu wamekuwa involved sana kwa hizi violence ni sisi vijana, okay?
Na hii
Na sisi vijana tumekuwa, sisi ndo tuko, nilisema tuko na the power in what we say, tuko na the power in our muscles na tuko na the power in the brains, unaona? But ile ule mtu kwa sababu tu ako na ile influence ya money anaweza kuku
kukufanya ukaona kijana mwingine kwamba hafai, ukamwona kwamba huyu ni mdogo sana, ukamdharau, ukamwona kana kwamba ah, huyu ataniambia nini? Na wakati unajisahau kwamba wewe ni kijana na huyu pia ni kijana. Inafaa tukue pamoja yani. Hawa wanasiasa wako siku zote watakuwa wako, hatuwezi kuwakataa, wako, they exist. Tunafaa tuwakubali kwamba they exist. But sasa sisi vijana, sisi ndo tutaumia. Kwa sababu sisi tunazidi kukua, siku zinazidi kusonga, na the more siku zinazidi kusonga na pia unakuwa mkubwa. Mwisho wa siku utajikuta pia uko na family na watoto wako pia watapitia matatizo yale yale ambayo yule mwanasiasa alikuja kukudanganya, alikuja akakuahidi nitafanya hivi na hivi, watoto wako pia watapitia.
So nataka tuchukue example hii, okay? Dida, wewe unaishi mahali tuseme kama wapi? Sijui boundaries za huku vizuri.
Nyali.
Tuseme unaishi Nyali, okay? Na mimi kuna ile boundary ya Nyali na sijui Mvita as constituency, unaona?
Yeah. Yes.
But sisi ni majirani, tunaishi pale kwa boda, okay? Sisi majirani, nasema Dida mwenzangu, tumeishi pamoja pale kindugu, tunajuana familia vizuri, lakini utapata when it gets to the time ya election, wale politicians wanatu gonganisha sisi wenyewe, unaona? Unapata mimi mwenyewe nakuja na kuattack wewe kwa sababu uko on the other side of the constituency na ule mkubwa wako akubaliani na mkubwa wangu, unaona?
Yeah.
It different, unaona, na idea zao ni tofauti, lakini sasa wameona the only way ya kumalizana ni kuinvolve into violence na kupigana na kuumizana, na wanatuinvolve sisi wenyewe kwa wenyewe.
Na wako na political party different.
It is very sad. Unapata time election, mtu unajuana naye ndo anakuja na kuattack, yeye ndo bado anakuja pale na upanga anakuinulia na nini na nini na nini. Unajua it is very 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 sad. Na hii inakuanga ni kwa nini? Kwa sababu tunawasikiza akina nani? Hao the same same politicians, sio?
Na unapata kwamba once hao politician wameshapata kile ambacho wanataka kutoka kwako, mwisho wa siku wanarudi wanakuwa tena watu wako pamoja. They will end up wanakula sahani moja, meza moja, na watakuwa sworn in by huyo huyo mtu mmoja. Sasa nyinyi vijana mtakuwa mmeumizana, mtakuwa mmekatana, mtakuwa mmetiana maalama ya kazi gani? Sisi vijana imefika wakati mwafaka sisi kusimama kwa pamoja.
Exactly. Unaona story about how kuwagonganisha alafu wanaenda kando. By the way, mimi apart from MCA, hakuna politician najua mwenye anaishi katikati na watu wenzake.
Leave alone MCA, mimi sijui hata MCA wa mtaa wetu ni nani.
Hakuna. Mimi naweza sema kule kule bara MCA wetu ako mahali pale Pale nini, unaona?
Si Simjui, sijai muona. And kuna ofisi hapa somewhere hapo around Kisauni, huwa naona wamama waenda hapo, at least wanasaidiwa, waenda na mambo na bursaries, mashida shida zao wenyewe wanasaidiwa at least.
Naam. Kuna kwanga na this famous saying, utasikia politicians wakisema na wakisema, in politics there are no permanent friends and no permanent enemies. Yamaanisha nini?
Kabisa.
Time ya election ikikuja watakuwa maadui kabisa, watagonganisha, mtapigana kule chini kwa ajili yao, lakini after elections wakipanda pale juu, ile uadui inaisha, wanakuwa marafiki na nini na nini, wanaenda kuishi the high end places, wanakula allowances zao, nyinyi mmebaki hapa chini, mmeshaumizana, mmeharibu uhusiano wenu kama watu wanajamii pamoja, and then for what?
Once
Unaona?
for nafikiri kufurahisha hao politicians, kuonekaniwa, oh, unaweza ukasimamia mtu fulani, unaweza kumpigania mtu fulani. Kisa na maana ni sababu ya shilingi 50, shilingi 200. Mbona hawa politicians once wamepata chance ya kuwork na nyinyi, wasikuje kuishi katika vijiji vyenu, waangalie matatizo ambayo nyinyi kama wanajamii mnapitia?
Naam.
Mbona politician atoke from Kisauni, akishavotiwa aende aishi Nyali, aende aishi wapi huko sijui wapi, aende akaishi huko Nairobi wapi wapi, asahau kwamba ametoka Kisauni? Wewe unajua matatizo ya watu ambao Kisauni wanapitia, matatizo ya watu wa Nairobi wanapitia, matatizo ya Ongwaro watu wanapitia. Mbona usikae hapo uangalie hawana hospitali, hawana maji, hawana security, vijana hawana kazi, ni hivi na hivi, uwasaidie, lakini wewe maslahi yako mwanzo.
Naam. Unaona Dida, by the way, ama wewe ambaye unanisikiza pale hivyo, angalia hii scenario.
Yeah.
Wakati ambapo ana campaign, atakuletea shilingi mia ngapi?
200
200. Mara ya kwanza, mara ya pili. Alafu wakati wa kura pale umpige kura aende. Unajua wakati ule ana pesa, kuna limited amount of money na bado amekuletea.
ashatenga kando.
Unaona? Like ile pesa yenye alikuwa nayo kidogo kabla bado hajakuwa elected, amekuletea pale hivyo. Na wakati ambapo umeelect ameenda pale juu, ako na access ya pesa mingi ambayo inaweza kuwasaidia, lakini hakuna siku yenye ambayo atakuja tena chini kwa ground vile alikuwa anafanya akiwa campaign, akuja wapatie tena mia ngapi mia ngapi, 200 200.
200 200. Na kuna ile ngoma ya King Kaka anakwambia wajinga nyinyi, sio?
Naam. Yeah.
Sasa sisi ndo wajinga siku zote, na tutabaki tukidhulumiwa tusipofungua macho, tusipoamua kwamba tunataka hiki na hiki, na tukaamua kwamba ni hivi na hivi ndo tutakavyofanya, hakuna siku tutafaidika, na kila siku tutazidi kulia, bei ya chakula imepanda, bei ya unga imepanda, bei ya mafuta imepanda, na hivi sasa kutakuwa vitu vingi vitapanda kwa sababu hii ni time election. Vitu zitapanda. Ule mtu ambaye anataka kusimama labda governor, MCA, nani, atakuja awalete chakula, mtamwona, ah, fulani mzuri kweli, ah, huyu ni mzuri, inafaa tumpe, tumpe. Once umempea hutaimuona. Lakini sasa unapata huyu ambaye utapata mwingine atakuja na nia nzuri na kuna mwingine atakuja na nia mbaya, lakini wote vitu ambao watakuwa wanaongea ni vitu same. Sasa inachanganya pia mwananchi, anaamua, ah, hawa ni wale wale, hata ukawachagua watafanya mambo yale yale ambayo tumeshazoea sisi kama wananchi.
Naam. Mimi tu nafikiria tu itakapofika or when it gets to that point of election, tukifika ule muda wa election wa kuwachagua watu, usiangalie nani ambaye anakuletea pesa wakati huo. Rudi nyuma, angalia ile time back then, last 5 years or last 10 years, huyu mtu amefanya nini na nini na nini na nini na nini, hata kama ako pale kwa ofisi za serikali, eh? But then unapata kuna mtu ako na mali pale nini pale kijijini na ameenda akafungua maji pale ya bure, ama amefanya nini pale, ama siku moja tu ameenda shule, ametembelea watoto, amewapatia vitu hivi.
Talk of Mombasa Cement, Bamburi Cement, hao watu wanasaidia sana.
Yes.
And yani si watu wa government wala si mtu ati sijui. Imagine mtu anaamua anatoa salary yake, analetea watu free water, tena ni maji ya fresh, na unajua Mombasa maji ya fresh kupatikana mbala.
Naam.
Anasaidia wagonjwa, mtu anaenda labda ako na operating, anafaa kuoperatiwa, ako na bill labda ya 2 million, anakusaidia. But sasa our politicians, hao viongozi ambao mliamua sisi tunataka mtu fulani, sisi tunaamua tuchague Frost, sisi tunaamua tuchague Dida, atatusaidia kwa sababu ametoka hapa kijijini chetu, anajua matatizo ambayo tunapitia. But at the end of the day una end up kulose wewe mwenyewe.
Yeah. So yani oh, kwanza kuna kitu ambacho hakikunifurahisha. Kuna kisa ambapo mtoto alikosa karo ya shule kutoka upande wa Western Kenya na women rep kutoka all the way from Coast ndo alienda kumfuata kwenda kumsaidia.
Yeah. Ndo kumsaidia.
Lakini unapata hapa pa same same county yake pale ambapo yeye ni women representative, kuna watu wengi ambao hawana school fee, lakini huwa wanakimbilia spotlight, unaona? Politician mzuri atakimbilia spotlight, atasaidia watu bila hata kutafuta ile media coverage, unaona?
But sasa kuna kitu ingine pia inafaa tujue. You know, some of these politicians hawajaamkia huku chini. You know? Wengi wao wameamkia juu, hawajui matatizo ambayo mtu wa huku chini anapitia. So unapata politicians once ameamua kusaidia mtu, huwezi jua maybe amefanya for fame, ajulikaniwe ni mzuri, ama amefanya kwa sababu ameamua kufanya, amefanya kutoka kwa roho yake, ameamua kwamba mi fulani, mtoto fulani amekosa school fees, acha nimsaidie. Lakini sasa sahii sisi wakati wa election tutachukulia vibaya. Politician akiamua kusaidia fulani, oh, ni time election imefika ndo umeamua kutusaidia. Oh, ni time election imefika unataka tukuone mzuri. So pia jamii yetu pia tumekuwa full of negativity.
Yeah, so to me personally, nataka niongelee vitu viwili vyangu, vitu viwili vya muhimu kabisa before nimalize zangu. Nitakuwa naongelea vitu viwili vya muhimu. Cha kwanza, usichukue ile role, usichukue yani ile kazi ya kumuuzia sera mtu pale kijijini, tafadhali.
Ha?
Uende useme ati oh, nani atafanya hivi, nani atafanya hivi. Unajua voters decision inakwanga personal, unaona, unless uko contracted kumfanyia vile, lakini usiende ukaanza kuambia watu ati huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi, anafanya hivi. Wewe kama unaona anakufanyia kazi vizuri, sawa, mchague wewe.
Mchague huyo.
Juu voting, one man one vote, na hiyo yako yako ndo decision yako. Maana ukienda ukamuuzia sera mwanasiasa, alafu akuache hapa kijijini aende aanze kunini huko, watu watakuangalia wewe ambaye ulimsaidia kufanya nini, kukampeni na kuuza sera zake.
Yeah.
Cha pili na changu cha mwisho, mimi mwenyewe Dida sikuwa nataka okay, nimekuwa nikiangalia the previous elections na sijakuwa nikiridhika, okay? So nikasema kenye nitafanya ni nini? Mimi sitapiga kura, hata voters card sitochukua. Nikienda ulizwa, mimi sina ndevu bado sijafikisha 18, sina hata kitambulisho. Unaona kwa nini? Kwa sababu yani nimekuwa nikiangalia yani previously watu hawajakuwa, yani voting imefanywa, kuna stories za kuibwa ama sijui voting imefanywa inafanywa kama biashara, sijui ananunua voters card ama nini na nini.
Imefanya kama biashara.
Lakini ilifika point nikasema sisi kama sisi wenyewe ndo tuna nguvu, nguvu zetu ziko wapi? Kwenye kitambulisho na kadi ya kupiga kura pale. So itakapofika pale, hata kama hautakuwa umeharibu wakati wako, ile time ya election, hiyo siku ni a specific day ya election, wewe enda piga pale foleni, chukua voters card yako. Itakapofika siku ya kupiga kura, nenda mpigie kura mtu ambaye unampigia kura, mtu wa maana, kwa sababu wewe hiyo kura yako moja ya count. Kama watu wako 36 na ambao watu wamewania ni watu wawili, mmoja akapata 18, mmoja akapata 18, yamaanisha ile yako moja ndo itapeleka mmoja nyumbani na itapeleka mwingine wapi? Kule kwenye serikali, unaona? So hiyo vote moja yako ya count. So ikifika time ya kupiga kura, chukua card na usimuzie mtu sera, maana akishaenda huko akaanza kufanya balaa huko mbele, watu ambao ulikuwa unawaambia, una convince wampige kura, watakuwa wanakuangalia wewe.
Naam, mimi upande wangu ningependa tu kuambia vijana kwa sababu sisi ndo vijana, sisi ndo tuna nguvu katika hii nchi yetu ya Kenya. Sisi wenyewe ndo tunaweza tukaamua kwamba tunataka mtu fulani ama mtu fulani hatumtaki, na sisi ndo tunaamua kwamba sisi ndo tunajua matatizo ambayo sisi kama vijana tunapitia, sisi ndo tunayajua. So kindly, kama pale unaenda kuvote, ha? Jua kwamba unaenda kuvotia mtu fulani kwa sababu unataka kitu fulani. Si usiende kumvotia mtu fulani kwa sababu alikupromise akipita atakupa nini na nini, atakufanyia hivi na hivi, atakufanyia hivi na hivi, wala mwisho wa siku ina end up hasikufanyia hivyo alivyokuahidi. So tafadhali, kama unaenda kuvote, wewe angalia unaenda kuvotia nani na ukuwe sure kama huyo ndo leader ambao unamtaka. Tuache kuketiwa chini na tuache kukua wajinga. Sisi ndo vijana, tuamue mara moja tunataka kitu fulani fulani.
Well, that marks the end of the Dida Frost podcast, the very first.
And tusikubali kukaliwa, tusikubali kukua wajinga, tusikubali kutumika.
Well, for now, goodbye. My name is Roast.
Na mimi jina langu ni Dida Doshi ama Hadija Muhamed. Shukran kwa kutusikiliza.
Na the conversation still continues on our Instagram handles, Frost254 and
At the Moon Girl 00.